Mwanaume, ikiwa umefikia kuoa na umeona msichana ambao unamtaka umuoe, kitu ya kwanza ndio uweze kuishi naye vizuri, mchunguze vizuri, ujue huyu dada kule kwao ndio first born ama ndio last born ama ndio wa katikati. Manake pia hiyo ni kigezo muhimu sana cha kuangalia wakati unaoa. Kwa sababu gani nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu kule kwao kama ndio first born, kumbuka kuna ndugu zake wako nyuma yake. Kumaanisha kule kwao yeye ndio alikuwa kiongozi, yeye ndio alikuwa anawaamurisha wale wenzi wao. Na hivyo hivyo ukimuoa huku kwako, atakuwa anataka pia kukuamurisha, atataka pia kuwa kiongozi. Sababu kule alikuwa ndiye anaamurisha wale ndugu zake wengine. Kwa hivyo akija kwako kama umegundua ndiye alikuwa first born, usimchukulie makosa. Ukiona anataka kukukalia usimchukulie makosa, ni venye tu alikuwa kule kwao. Kwa hivyo usimchukulie huyu ni kama anataka kunikandamiza, hapana, ni venye alikuwa kule kwao. Na kama ni wa katikati, mtu wa katikati wanga ni kama mchezaji wa mpira namba 5, anacheza kila kona, kila mtu wa katikati yeye anaanga shughuli, yeye yule ni mtu mvumilivu, yule ni mtu all weather, kila kitu, hata huwezi kuona kama anakandamizwa. Lakini kama ni first born, wakati unaanza kumkemea kemea, wakati anajifanya yeye ndiye anakuongoza, anaona kama haumtaki, lakini kumbe hii alijifunza kule wakati akiwa kwa manake first born. Kama ni last born umemuoa, jua kwamba watu ambao ni last born huwa wanatendekezwa sana. Kwa hivyo uwe tayari kumtendekeza huyu umemuoa kama last born, ndio muweze kuishi vizuri. Sio ati umwachilie, huyo si namba 5. Last born kwao huwa anatendekezwa, na hata akiolewa atataka bwanake aweze kumtendekeza. Kwa hivyo mwanaume, hili nalo huwa unaliangalia kabisa wakati unakuja mambo ya kuoa. Kitu cha pili, kama unaoa na umehakikisha umeoa, kuna vitu kadhaa ambao unazifanya, ambao unafaa uzifanye wakati umeoa. Kitu ya kwanza, wakati umeoa hakikisha kwanza hauchelewi kuja nyumbani. Mtu akiwa ameoa aingiangi nyumbani usiku, pengine hao wamechelewa kazini ama hao wana shughuli fulani muhimu, lakini unahakikisha umeingia nyumbani mapema ndio ujulie watu wako venye wameshinda na wamekuwa na kazi aina gani mchana wote. Kitu cha pili, hakikisha wale wanawake ulikuwa na wao contact na wao wote umewablock ama umeondoa katika contact zako. Manake bibi mpya ni mpya. Wivu tulisema unakaa kona moja na upendo. Kwa hivyo tuhakikishe hao tumewatoa. Kitu ya tatu, hakikisha wale marafiki wako ambao hawajaoa wa kiume, anza kuwatenga. Wacha rafiki yako mkubwa akuwe ndio nani? Ndio bibi yako, akuwe ndio rafiki yako mkubwa. Kitu ya nne, hakikisha wewe ukitoka kule umetoka ukija pale nyumbani, hakikisha yule bibi ili kuhakikisha hiyo mapenzi umeiweld, umeunga, umeichomelea kabisa, kuna nunua kavitu, hata kama ni pete, hata kama ni earrings, chochote tu umepata kule njiani unamletea. Hiyo ni kuonyeshana unampenda. Kitu cha tano, ukiwa kazini ama ukiwa mahali popote, usikose kumtumia tu SMS tuzuri, hi, how are you, how are you my dear, how are you my love, hi darling. Alafu pia kitu cha sita, mpe jina yule mke wako. Sio ati wewe unamuita tu we Agnes, ati we Kazo, ati we Fatuma. Hapana, mpe jina la kimapenzi. Unaweza kumuita honey na umuite honey tu kila siku, ukiingia unamuita honey, kila siku unamuita honey. Hiyo jina kitambulisho chake ni upendo, kumuita honey. Unaweza kumuita pia hata my choice. Unaweza kumuita jina yote ya kimapenzi. Alafu kitu kingine ni kwamba huyu mwanamke akitaka kwenda kujumuika pamoja na wamama wenzao, pengine kwa chama ama hivi, akikuitisha chochote mpe, usimnyime. Manake pia anahitaji wamama wenzake wenye wameolewa kama yeye awe pamoja na wao. Sasa mkishaanza kupata watoto sasa, hakikisha wale watoto unaonesha upendo na wale watoto unasimama na wao. Kumbuka wale watoto ndio kabisa kabisa damu yako. Yule bibi si damu yako, yule bibi hamna ukoo na yeye, lakini onyesha upendo zaidi kwa watoto ndio muweze kusonga mbele pamoja.